Ziende zimfikie Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa je, katika madhabahu yako wewe umeweka nini? Ni kitu gani umeweka kwenye madhabahu yako? Yaani kwenye moyo wako pale, wewe mwenzetu unapeleka nini? Unapeleka nini? Napenda kweli watu hilo tulitambue. Tunapeleka nini kwenye madhabahu yetu ambayo ni moyo, ili pale dhabihu ile ikapate kuteketezwa, Mungu aachilie kibali. Unapeleka nini? Sikiliza nikwambie. Dhabihu katika ulimwengu wa roho ni kile kitu cha thamani, ni kitu ambacho umekiachilia, na unapokiachilia kinauma, umetoa, umempelekea Bwana ili kikateketezwe, lakini katika kuteketezwa wewe umetambua ya kwamba iko faraja, iko furaha, kuna matokeo makubwa zaidi ya hiki kama ningeliking'ang'ania. Bwana tusaidie sana. Matokeo kwanza ya ibada yako ya moyoni ni matokeo ya ibada uliyoifanya wapi? Moyoni. Kwa hiyo watu hapo wachunge, wanapomtolea Mungu sadaka wasidhanie Mungu anafurahishwa na milioni 1 unakuja kutoa au 100,000 au Msimbazi. Kabla Bwana hajafurahia Msimbazi au elfu ngapi unayotoa, kwanza Bwana yuko madhabahuni moyoni mwako, ndiko anakokuassess, anakupima kule moyoni mwako. Na kule ndiko Bwana anapopata live bila, jamani, live bila moyoni. Kwa hiyo Bwana anampata mtu moyoni kwanza, ndiko Bwana anapohitimisha kwamba yule 10,000 anayeniletea iko super. Moyoni amejaa roho za chuki, moyo wake umejaa mawazo mabaya, moyo wake umejaa fitina, moyo wake umejaa hila. Ila mchungaji akisema sasa muda wa kutoa sadaka, anakuja na Msimbazi anatoa, ama anakuja na hata 100,000 anatoa sadaka. Sikiliza, Bwana anatupima kutoka mioyoni mwetu. Ndio madhabahu, ndio dhabihu ambayo inawekwa juu ya madhabahu yako ili kuteketezwa. Kwa hiyo dhabihu ile ikiteketezwa, moshi unakuwa hauendi juu, unaenda chini, na maana hauna kibali mbele za Mungu. Mungu hajaona sadaka yako huko, nadhani Mungu kaona. Hata mchungaji amkini kakuombea, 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 lakini uongo. Hata akikuombea vipi, tayari moyoni mwako sadaka ile ilipigwa moto, na moto ulao, maana Mungu yuko ndani, ndiye moto, amepiga moto ile dhabihu, moshi haujaenda juu, umeishia pale. Kwa hiyo ibada yako ni sifuri, na siku ukienda kule kwa Mungu utashangaa, utasema Mungu, niliwekewa mikono na mchungaji, mbona? Mungu atasema uongo, ndio ulitoa 20,000 yako, lakini kiukweli madhabahu ya ndani ya moyo wako ilijaa chuki, ilijaa hila, wewe ni mlafi, wewe ni muongo, wewe ni mbaguzi. Mungu atakuonyesha. Alafu kule mbinguni utalia, hela zangu zote zile, utalia. Sasa haya tunasaidiana sasa hivi kuambiana ya kwamba tengeneza maisha yako, hakikisha moyo wako uko vizuri. Amen. Sasa maana yake nini? Madhabahu ile ya ndani moyoni mwako iwe na pale juu ya ile madhabahu ya moyo wako pawe na unyenyekevu, pawe na utu wema. Amen. Pawe na heshima, pawe na utii. Mungu anapenda watu watiifu, anawapenda sana, hata kama wanakanyagwa, lakini anataka aseme asante. Basi yule Mungu anapenda utii ule, unakaa madhabahu ya moyoni. Ukijidai mbabe umekanyagwa, alafu haya sawa, tutaita watu watatatua mgogoro, lakini kwa Mungu imekula kwako. Mungu anatafuta wavumilivu, madhabahu ya moyoni iwe na wavumilivu. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta watu wenye upendo, madhabahu ya moyoni iwe na upendo, ili Mungu akipiga moto pale anapata harufu nzuri ya upendo, unyenyekevu, utu wema, saburi, heshima, nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo sadaka za kweli zitakazomtafsiri mtu machoni pa Bwana. Ukiendekeza namna fulani ya maisha yako, lakini mwilini unatenda tofauti na vile ulivyo katika utu wako wa ndani, Zisizo reflect uhalisia. Kuna mtu anasema, mtumishi, sikuelewi. Ngoja nikwambie, neno la Mungu linasema hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake. Wapendwa, tunasoma Biblia. Ajionavyo mtu nafsini mwake, si ndivyo alivyo?